Unibariki. Mwambie usiku wa leo sitakuacha mpaka unibariki. Sasa nimempenda huyu Yakobo. Sio aligundua nini hapa. Anasema akamuuliza jina lako nani? Akasema Yakobo. Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nao umeshinda. Wow. I say hii najua ni kali. Yaani umeshindana na watu, ukashindana na Mungu nao umeshinda. Si kwamba Yakobo amemzidi Mungu, lakini katika ile hali ya kibinadamu, maana maana Mungu alishuka kwa namna malaika katika hali ya kibinadamu akashindana na Yakobo, akashindana na Yakobo katika ubinadamu. Sasa ameshindana na watu kibinadamu, ameshinda. Ameshindana sasa na Mungu katika hali ya ubinadamu, maana Mungu alijishusha, alijishusha akawa kama mwanadamu, akashindana na Yakobo, lakini malaika anamwambia umeshindana na watu na umeshindana na Mungu nao umeshinda. I say, nataka nikwambia hakuna cha mapepo, hakuna cha wachawi, hakuna sijui cha nini, hakuna cha umaskini, hakuna cha nini, tutashinda kwa jina la Yesu. Kumbuka hicho kisa, sasa muda tungesoma. Lakini tunaona Elisha, Gehazi akalaniwa kizazi chake chote kwa sababu amekaa na mtumishi wa Mungu vibaya. Elisha anakufa, anakuwa na upako wake. Tuambie, ukiwa mtu wa maombi vizuri, kila kitu chako ni nguvu ya Mungu. Hujanielewa nachosema, hujanielewa, hujanielewa, hujanielewa. Hakuna cha mapepo, hakuna cha wachawi, hakuna cha chochote kile, kwa sababu ukiwa mtu wa maombi, na ngoja nikwambie, si kwa Elisha alikuwa mtu wa maombi, Elia alikuwa mtu wa maombi. Na tunaona kwa sababu Elia alikuwa mtu wa maombi na Elisha alikuwa mtu wa maombi. Maana alipoachiwa ile damu anoint, maana yake aliachiwa na nguvu ya maombi. Tunamwona Yakobo anamkoti Elia. Anasema Elia alikuwa mwenye mwanadamu, mwenye tabia zangu mimi na kama mimi na wewe. Lakini akaomba kwa bidii mvua isifanyeje? Isinyeshe. Mvua ilifanyeje? Haikunyesha miaka mitatu na nusu. Akaomba tena kwa bidii, mvua ikafanyeje? Ikanyesha. Maana yake ni nini? Maana yake Elia alikuwa mtu wa maombi. Maana yake nguvu ya Mungu inapatikana kwenye maombi. Sasa nikwambie, hatuna namna yote ya kumng'ang'ania Mungu wetu ila ni kwa njia ya maombi. Tukiwa ndani ya maombi tunamwambia Yesu usitupite, Yesu usiniache. Biashara yako inakufa, mwambie Yesu siku ya leo usiniache. Kama huduma inasuasua, yuko Elisha alimng'ang'ania Elia, upako akapokea. Ngoja nikwambie usiku wa leo mng'ang'anie Mungu. Kama ni huduma, pokea upako wa kuendelea mbele, pokea upako wa kuendelea mbele, pokea upako wa kuendelea mbele. Haijalishi wana manabii wanamwambia Elisha, unajua Bwana wako anakuacha, anasema ndio, nyamazeni. Ngoja nikwambie, unapokuwa kwenye msukosuko, watatokea watu, watakuuliza maswali, watakudhihaki, lakini nataka nikwambie, waambie nyamazeni, ninamjua Yesu aliyoniokoa, ninasonga mbele, sitamwacha Yesu, baraka zangu ziko kwa Yesu. Piga Yesu makofi. Haleluya, glory. Yakobo akamng'ang'ania malaika akabarikiwa. Elisha akamng'ang'ania Elia akapokea upako. Ngoja nikwambie, usiku wa leo unaweza ukachagua baraka za Yakobo au ukachagua upako wa Elisha, ukasimama, ukasimama, watu wakashangaa. Sema Bwana Yesu, ninakuamini usiku wa leo utakutana na maisha yangu, kwa sababu unanijua toka ningali tumboni mwa mama yangu, unanifahamu, hujawahi kuniacha na hautaniacha na hutakaa uniache. Usiku wa leo ninakung'ang'ania, ninakung'ang'ania, nang'ang'ania baraka zangu, nang'ang'ania baraka zangu kwa jina la Yesu. Shetani, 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 huna nafasi, huna nafasi ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema nipishe, sema nipishe.